Every time you consume a product, a negligible percentage of it is wasted. It could be the wrappings, the food peelings, or the whole product when it eventually dies. Household waste is on the rise with living standards. In 2018, the average waste generated per capita in Kenya was 11 kilograms a year, a figure that was way below the global average. Fast forward to 2024, when consumer appetite is increasing, especially with the urban population, the heap at the dump site keeps getting higher. In this report, we have followed the waste right from the consumer's bin to the dump site, through the waste collectors on tractors, then pickers at the dump site, who use a road to find recyclables, narrating their work story of extreme challenges and uncredited impact on lives, but majorly on the environment.
Hiyo vitu itakuwa inakuja direct in one lorry or in one car na inapimwa na wale watu wenye wameenda loading. Endapo sisi hatuendangi loading. Sababu wakiweza tawanisha hiyo vitu, wenye wanaenda kuload wanajua hii gari yetu ndio inabeba plastic. Every estate ama every village wanaenda wanabeba plastics na wanatoka nayo huko direct, inapimwa na wanapata pesa. Na sisi nasi hakuna chenye tutapata.
Nalipa monthly fee ambayo it's not much compared to kazi ambayo wanafanya. So na ninashukuru kwamba wamekuwa wakiweka mazingira yetu safi. Wanakuja every week wanachukua takataka. But let me also say that it's unfortunate kwamba watu wengi hawaja comply. Why, I really don't know, but I think ni kukosa tu ufahamu, ignorance. Wanatusaidia sana kwa kuweka mazingira yetu safi. So I would just want to encourage those who've not complied to comply and pay their monthly fee ili kwamba estate yetu iwe safi. When they do that, I want to assure them hata magonjwa mengine hatutapambana nayo kwa sababu magonjwa mingi inatokana na uchafu.
Tuseme cooperative ya client imekuwa kama ni 40%. Wengi ukienda kwake mtu anakuambia "Oh, sina takataka," mwingine na mwenye anasema ana takataka anatupa kwa barabara. Sasa tumekuwa na ile challenge ya malipo, hatupati pesa vile inatakikana.
Usafi wa mazingira ni jukumu letu, na ukiwa unaishi mahali pachafu, si madhara itakuwa kwangu peke yangu, kwa sababu ukiangalia kwa hii mazingira ambayo tunaishi, tunaishi na watoto wetu, na hao watoto wakati tunaacha washike takataka, washike uchafu, magonjwa mingi itawapata. Na hii takataka tukiacha hivi, unaona itakuwa hata environment haitakuwa sawa. So it's our role as a society see that our environment is clean. Na kwa hiyo that is the reason why we pay for collection of hizi matakataka hizi.
In a typical house, there's a bin to hold household waste awaiting the collectors. Often, e-waste, raw food peels, plastics, metallic and used objects are put in a bin to be sorted later by the pickers at the dump site. An opportunity that these women have spotted, and they think sorting waste at consumers' bin will render them jobless, even though the heap of unsorted waste arriving at the dump site is dangerous to handle.
Mtu mwenye atafaidika hapa ni mtu mmoja. Mimi kama waste picker mwenye niko dump site originally, mimi sitapata, lakini ule mtu mwenye ameenda loading, yeye ndiye atakula, sisi hatutapata. Kwetu sisi haina faida.
The integration of the public-private partnership model in waste management has been effective.
Alikuwa siku hiyo director mwenye alikuwa anaitwa Mr. Joseph Chelule, tukamwomba kama inawezekana atupe tukuwe tunalipisha wananchi tukibeba takataka, na akakuja akaprove, ikakuwa inaitwa PPP, Private Public Partnership. Sasa whereby tukaanza kuzoa takataka tukilipwa na wananchi, lakini mwanzoni ilikuwa kutoa bure kusaidia area yetu, ilikuwa chafu zaidi, takataka kila mahali. Sasa ndio tukaanza kushirikiana naye tukitoa takataka wananchi wakitulipa. Tulikuwa tunashirikiana na municipality, wanaleta trucks zao, tunasaidia kubeba. Bila tuachilie, tukaanza kubeba takataka na wheelbarrows. Tukafika wheelbarrows, tukaanza mkokoteni, tumesonga songa mkokoteni, tukaanza ile kukomboa lori ya kubeba takataka. Mpaka saa hizi tuko na trakta yetu ambayo ndio tunatumia kubeba takataka tukienda town. Tunalipisha kila mlango per household shilingi 200, alafu hiyo ni one month, 200 per month.
Old Uganda Road Enterprises is one of the licensed private garbage collectors in Eldoret. They cover just a section of the town and daily they collect over 3 tons of waste. The entire team is made up of loaders, a tractor driver, a group's director and a cashier armed with a receipt book that is almost filled up. They have been collecting solid waste for a while now. By the end of the day, at least 10 tons of waste will be disposed at the dump site and left the households clean. Their data informs that less than half of the population is compliant. This leads to a financial strain when settling operations costs like fuel for this tractor.
Kutola tunakuonyesha mambo. Ako ama ametoka. So akikaa mwambie nilikuwa nimekuja pesa ya takataka.
Na si mwende huko garage, ama nijue huko.
Kia hii. Sawa, tuone. Sasa tuko na system ndio. So, hii ndio system tunatumianga, iko na jina, namba ya simu na plot number ya mtu. So ukiangalia na deni ya mtu, so unapata ukiangalia kwa system kuna watu wako na madeni kubwa. Ukizoom utaona kuna watu wako na 3,000, 2,000, 4,000, 7,000, 11,000, si unaona? So shida inakuwa kurecover hizi deni.
So tuna ni pesa ngapi hivi tunaweza estimate iko in arrears?
The last time tuli estimate last year tulipata ilikuwa around 1 point something million. So it's quite a lot. Naona ni ngumu kuacha tu iende hivyo. Eti labda pia nyinyi mlipitia madeni mkakopa mafuta, mko na madeni za wafanyikazi.
Non-compliant consumers end up disposing or burning their waste at the doorstep or in the drainage lines, a behavior the collector is discouraging through sensitization that the burning of the waste releases carbon into the atmosphere.
Zikikuwa hapa sasa sisi tusipopita tuchukue wanachoma. Na napata fabric kama hizi zinatoanga a lot of carbon na hiyo harufu mbaya. Something that you are trying to fight, your carbon emission. Yeah. So sio hii peke yake, bado kuna mingi, hata kuna zingine huko nyuma zimechoma, nitakuonyesha. Vitu kama hizi tungesaidia kwa nini kupunguza kwa nini kidogo. So akikuwa Excel, so kisha check balance ndio unamwandikia. So
Milton, apart from cutting receipts for the waste collector, he is also a part-time e-waste recycler. He applies physics to burn out energy-saving LED bulbs, giving them a second life.
nampatia.
According to him, the eco-friendliness of these LED energy-saving bulbs is an illusion if they end up in the dump site just after single use. Even though the toxins in the bulbs could be minute, it is better for the environment to recycle them. Kenya generates an average of 3,000 tons of e-waste annually. A lack of e-waste awareness along with poor separation and disposal systems has led to e-waste being mixed with other waste in dumps. However, with Milton, the lifespan of these energy-saving LED bulbs could be extended after burning out, thereby reducing the volume of waste going to dump sites and on a larger scale helping conserve earth resources.
But now the moment naweza kwenda ground, nikaanza kuona ile problem ya uchafu, because sometimes ningeenda dump site napata uchafu imejaa dump site. So nikakuwa like, what is the solution to this waste? So I come up with an idea that I saw these bulbs, especially energy savers, napata zinatupwa kule. So nikienda kule dump site nilipata nobody is buying them. Na kwa mtu alikuwa anazinunua. As in zikiwa hivyo mbaya, zikiwa chafu, zikiwa zimechomeka. So I thought like, because we want a green, we are working on green energy, green economy. So nikasema like, mbona nisitengeneze hizi vitu nizipatie another life, nizifufue, nizipatie maisha upya. So hapo ndo nikaanza kufanya collection. Nikaambia wale walikuwa wanafanya collection ya uchafu that walikuwa wananicollectia. So I usually buy from them because hawana mtu wa kuuzia. So mimi nikaanza, I'll buy from them, come wash them, repair them and sell to the same people who disposed them. Utapata hizi energy savers ziko na small LEDs ndani. So ziko several, like maybe 8, 10, depending. So unapata mara mingi wakati imechomeka, it's either maybe one LED imechomeka Ama mbili ama tatu ama IC. So basically it's just replacing those things. Kama ni LED imechomeka, si mwisho wake. You can replace it and it works again. Because utapata once umechange kale ka LED, umetoa kale kamechomeka, they are very, kako very tiny. Of which ukikatupa hakana that big impact as if ukitupa ikiwa mzima, ikiwa bulb yote mzima itakuwa na impact kubwa because actually they are non-biodegradable, haziozi. Kika kiwa kale kadogo, impact yake ni ndogo sana. So better to change kale kadogo kuliko tutupe ikiwa yote full. So kitu ningeambia watu, hii kitu ikichomeka si mwisho wake. Unaweza ileta tena, tunairepair and we give it back to you. Na hata watu wengi nawaambianga that zikichomeka like kwako zimechomeka tatu, nipatie hizo tatu, nitachukua hizo tatu na nitakupea moja yenye inawaka. Unaona? So kwa wale watu hawana pesa, that is the exchange I usually do. Nanipa hizo tatu zenye zimechomeka, nampea moja yenye inawaka. Sasa unaona, mimi nakuja nazirepair and I sell them back to them. Na kitu funny ni kwamba watu wengi hawajuangi bado wanatumia ile bulb ilikuwa yao. So umeona, once nimefanya soldering, the next thing is just to close it. Once nime close, na test. There it goes. Umeona? Na hata mtu anaweza washa switch na azime. But so umeona? A single bulb can be reused as many times as possible. The only thing we do, we only change the components, maybe on the PC, like an LED,
Pia juu wanaenda wanabeba plastic na wanatoka nayo huko direct, inapimwa nao wanapata pesa, na sisi nasi hakuna chenye tutapata.
an IC, or the body, but it can be reused as many times as possible.
Kumaanisha itakuwa inaletwa originally takataka yenye haina chochote chenye mtu atatoa ndani
The much that has been used as much as possible is it can be used up to 15 times. It can be repaired 15 times and more than that 15 times. So si mara moja tu itakuwa recycled. So napata nikiuzia yule mtu anaweza nirudishia after imechomeka, I repair it again, nimuuzie, ichomeke, anirudishie, I repair it again, ichomeke. Remember these are around 3 months, 3 months. Let's embrace these green jobs. Tutunze mazingira. Kitu cha kwanza ni kutunza mazingira. Kitu cha pili, unajua watu wanaonanga ni kama hizi ni kazi za uchafu. Mimi nitafanya kazi za uchafu. Watu wanapenda hizo white collar jobs. But as far as hizi ni chafu, kuna kipato hapo. Second, pia tunatunza hii mazingira kwa vizazi za kesho. Unaona? So tuko na watoto, tuko na vizazi zinakuja, tukiembrace kwa hizi green jobs, I think tuta create more innovation yenye itasaidia kusave a lot of carbon emission into the air.
Waste is now changing hands. The waste pickers or reclaimers offload it as they find recyclable just to make a living for the day. We met the women here working in a risky environment for negligible compensation because they lack a better job. Flies all around, unpleasant smell, the unending choking smoke, and the risk of being cut by sharp objects when picking waste adds to the risk.
Gumboot, gloves na helmet ya kazi hatuna. Alafu kando na kushika hiyo uchafu, unaweza dungwa accidentally na chupa ama tuseme shindano accidentally, unaweza dungwa na msumari. Kando na hiyo chupa inaweza kukukata. Alafu kuongezea kwa hiyo, wakati tuseme kama wakati wa jua kama huu saizi tunachomwa na jua, hatuna shelter yoyote ya kujikinga jua. Tena wakati wa mvua ikianza tutanyeshewa juu hatuna hizo raincoat, hizo gumboot, vitu ya kukukinga baridi wakati mvua inanyesha, na hatuna nyumba ya kujikinga.
The waste sector is still informal, and it will be fair if the waste reclaimers' welfare is looked at by the county government in terms of health insurance, improving waste infrastructure, and supporting waste management innovation like glass milling and recycling of the LED light bulbs.
Wananchi wengi hawajakuwa sensitized, hawajajua mambo ya takataka inatakikana ikuaje. Kwa vile tuseme mambo ya enforcement sana, wananchi inatakikana kuwa sensitized. Kwa vile mwananchi mwingine anaweza kuwa anatoka mahali pa takataka ilipwi, anapokuja hapa Uasin Gishu kumwambia kulipa takataka anashangaa, iko kulipa takataka. Sasa county government imesema ita sensitize, watatembea kila area wakiambia wananchi walipe takataka, wakiambia vile inatakikana wa takataka zao wanaweka namna gani.
Kwangu na believe hiyo uchafu yote at least iko na kuna solution to all this waste.
If only that solution inaweza anza na sisi wenyewe kule mahali tunaishi. As a person, ukianza kufanya segregation wewe mwenyewe, watu wakianza kutenga ile uchafu yao pale mahali inatolewa, at the source, unaona? Mfano pale nyumbani, mtu akianza plastics anaweka kando, chuma anaweka kando, karatasi, pampers anaweka kando. Itakuwa rahisi hata ikifika hapa hivi, unapata hiyo sorting inakuwa rahisi. Na once sorting ikikuwa rahisi, inakuwa rahisi pia kupata solution ya every individual waste.